Naam, nimeweza kusogezea sababu tano zinazofanya wanawake waliopo katika ndoa ama waliopo katika mahusiano waweze kutombwa na wanaume wengine. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hizi sababu ambazo ni vizuri zaidi kama upo katika ndoa ama kama upo katika mahusiano uweze kufahamu kwamba endapo kama zitatokea hizi sababu tano, basi ni rahisi pia mwanamke ulionaye ndani anaweza kuchepuka au anaweza kutombwa sehemu nyingine. Kwanza kabisa, tamaa. Asilimia kubwa ya wanawake wengi wana tamaa ya pesa. Kwa hiyo mwanamke yoyote kama yupo katika ndoa alafu wewe mwanaume hauna kipato kizuri, kwa hiyo anapopata mwanaume mwenye pesa au anaposumbuliwa na mwanaume mwenye pesa, ni rahisi kwenda kuweza kutombwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea wanawake kuweza kutombwa nje ya ndoa au nje ya mahusiano. Na pia namba mbili, kutofikishwa kileleni ndani ya ndoa ama mahusiano. Unapokuwa katika ndoa au mwanamke anapokuwa katika ndoa alafu akawa afikishwi kileleni, hii ni sababu mojawapo kubwa sana ambayo wanapelekea wanawake wengi waliopo katika ndoa waweze kuchepuka. Kwa hiyo hii ni sababu kubwa sana ambayo huwa inapelekea wanawake kuweza kutombwa nje ya ndoa au nje ya mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua. Na pia sababu ya tatu, vishawishi vya marafiki. Mwanamke anapokuwa na marafiki ambao sio sahihi, ana marafiki ambao wao wanachepuka chepuka, ni rahisi kuweza kushawishiwa na marafiki zake kwamba ukichepuka kuna raha fulani utaipata au utapata pesa, vitu fulani. Kwa hiyo hii ni sababu pia mojawapo kubwa sana ambayo wanawake wengi waliopo katika ndoa ama mahusiano kufanya au kuweza kuchepuka. Kwa hiyo hii ni sababu kubwa sana ambayo wanapelekea wanawake wengi waliopo katika ndoa kuweza kuchepuka. Na pia jambo lingine au sababu nyingine, kubadilisha mapigo. Hii mwanamke na mwanaume wanapokuwa wamezoeana, mwanamke hapati yale mapigo moto moto. Kwa hiyo anaamua kubadilisha ili aweze kupata mushke mushke mwingine. Kwa hiyo hii ni mojawapo pia sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi waliopo katika ndoa kuweza kuchepuka. Na pia sababu nyingine ya mwisho, malumbano ndani ya nyumba. Kunapokuwepo na malumbano ndani ya nyumba, huwa ni rahisi sana mwanamke kuweza kuchepuka, kwa sababu kunapokuwepo malumbano ni ngumu sana kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke anakuwa na hamu. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake kuweza kutombwa sehemu nyingine. Kwa ushauri zaidi, kwa video mbalimbali za kufanya mapenzi, unaweza kunicheki WhatsApp ili uweze kuzipata. Asante na karibu tena.